Hatimaye Wizara ya Elimu imetoa shilingi bilioni 2.5 kulipa madeni ya wanakandarasi waliopewa kazi ya kujenga madarasa mapya kote nchini. Malipo haya yakitolewa mwaka mmoja baada ya ujenzi wa madarasa hayo yapatayo 4,000 yaliyojengwa kutumika na wanafunzi wa sekondari msingi.
Takriban mwaka mmoja baada ya kukamilika kwa ujenzi wa madarasa haya kwenye sekondari misingi kote nchini na hata kukabidhiwa shule kwa matumizi, hatimaye wale waliokuwa na kibarua cha kufanya ujenzi huu wamepata afueni. Wanakandarasi hao wamekuwa wakisubiri Wizara ya Elimu kuwalipa na hatimaye pesa zimetoka. Wizara ya Elimu ikitoa shilingi bilioni 2.5 kugharamia madeni haya. Kila darasa kati ya 3,500 yaliyojengwa liligharimu shilingi 778,000. Debra Atieno ni mmoja wa wanakandarasi hao. Alijenga madarasa matatu katika shule mbalimbali kaunti ya Siaya. Mwezi mmoja uliopita, aliiambia runinga ya Citizen kuwa madeni yalikuwa yamemzonga na leo mambo ni tofauti.
I would like to appreciate the government of Kenya for honoring our plea in clearing the pending bills for CBC classrooms phase 2. The last time I was here, I was crying. Today I can smile all the way to the bank.
Furaha ya Debra ni sawa na ya mamia ya wanakandarasi wenzake kote nchini. Malipo haya sasa yakitarajiwa juma hili. Ila kabla ya malipo haya kutolewa, watahitajika kuafiki mahitaji yaliyowekwa na Wizara ya Elimu. Debra anasema kuwa yuko tayari kukamilisha safari hii.
No, the documents which were in Nairobi, they've been returned back. Now we are going to take them to the respective schools so that we can be paid.
Malipo haya yakifikisha kikomo azma ya serikali kujenga madarasa mapya kwenye shule za umma kwenye mipangilio ya kutekeleza mfumo wa CBC. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.